Katika kadhia ile ya kuungua kwa soko, kamati imeainisha chanzo cha moto katika soko. Wenzenu watawaambia kwamba chanzo cha moto kinaweza kikawa cha makusudi au cha bahati mbaya, lakini kwa uchunguzi ni kwamba wenzetu wana soko sasa naambiwa walikuwa wamewasha mshumaa wakajisahau, walikuwa na mambo yao, baadaye moto ukawaka. Lakini umetugharimu wote, umetugharimu kutuingiza katika hasara, watu mitaji kupotea, watu kukosa kipato. Kwa hiyo tumejua chanzo kwamba kina nani wamechoma soko kwa bahati mbaya, lakini vyombo vya ulinzi na usalama na hasa jeshi la polisi wanaendelea kufuatilia na kuwahoji na hatimaye kujua kwa nini jambo hilo limeweza kutokea. Kulizushwa mambo mengi kwamba serikali sasa imepata mwekezaji wa kuja kuwekeza katika lile soko. Nataka nirudie tena kuhakikishia jambo hilo halipo. Taarifa hii imetufundisha mambo mengi: namna gani tutadhibiti mapato, namna gani tutaimarisha ulinzi, namna gani usalama wa soko utakuwepo. Sio tuondoke alafu kuna mtu kainjika maharage anataka akute asubuhi, moto utawaka. Lazima idhibitiwe. Kama kulikuwa na mateja tubadilike. Tunawatia watu kwenye matatizo wasiokuwa na hatia. Mtu unaungaunga vikoba nini, alafu ghafla teja tu linakuja linakuharibia siku yako na maisha yako, sio vizuri. Na haya tusingependa ajirudie. Baada ya kupokea taarifa hii, mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, mimi ndio kiongozi nayemwakilisha Mheshimiwa Rais hapa kwa shughuli zote za serikali katika mkoa huu. Tumekaa, tumeangalia kwamba hivi leo wale watu wameunguliwa soko, tumetoka kuwapanga, tuwaambie tuwajengee soko hapa, si miezi 36. Hivi hawa watu watakwenda wapi miaka mitatu mpaka ujenzi ukamilike? Na eneo lile ndio wanakopatia riziki. Niseme Mheshimiwa Rais wenu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ameniambia mkuu wa mkoa waruhusu warudi. Na yeye Mama Samia Suluhu Hassan anathibitisha kauli mbiu yake, kazi iendelee. Ila akaniambia muwaratibu wasirudi kiholela, mkakae. Ndio maana nataka nyie kamati, mmekuwa watu wazuri, wawakilishi wazuri wa wenzenu, mkae. Kuna watu hapa, maana kesho ndio ilikuwa tuwasilishe. Kesho mkae na wataalamu, muelekezane vizuri. Sitaki mtu adhulumiwe kibanda, wote wapate.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet.
Mkwanja kila bet.